Akiongea na wanahabari katika kituo cha polisi Tunduma, Kamanda Kyando amesema kumekuwepo na madereva ambao sio waaminifu wanaotumia magari ya bidhaa zingine kubebea vipodozi. Amesema mzigo uliokamatwa mpakani hapo ni matokeo ya operesheni maalum iliyoanzishwa na jeshi hilo yenye lengo la kudhibiti mianya yote inayotumika kupitisha biashara haramu.
Hayavuki jumla, kinavuka kibox kimoja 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 kimoja, wanakusanya mzigo, kishaenea ndio wanapakia. Sasa ukiwa mzigo umeshaenea, na vipodozi vyote hivi vina chemical moja inaitwa hydroquinone. Hiyo chemical hydroquinone ni chemical ambayo imezuiwa, hairuhusiwi kugusana na mwili wa binadamu. Kwa hiyo wenzetu hawa ambao sio waaminifu wa Tanzania hawa wanapitisha vipodozi hivi kutumia haya matenka ya mafuta. Na hili gari lilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Joseph Juma Shija, mkazi wa Mtoni Mtongani, Dar es Salaam. Dereva huyu tumemshikilia.
Katika hatua nyingine, Kamanda Kyando ametumia nafasi hiyo kuwaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kudhibiti biashara za magendo mpakani hapo.
Kuna informer mmoja akatuletea information kwamba kuna gari linafanya hivi, tukaliacha limalize kupakia kabisa, ila anataka kumove, ndio tukamkamata. Kwa hiyo nawaomba pia wananchi waendelee kutoa ushirikiano kama walivyotoa kwa hili. Najua bado magendo yapo, lakini nataka niwaahidi tu yakomesha na yatafikia mwisho.
Imezungumza na baadhi ya madereva na wananchi kutaka kujua nini kinapelekea wao kujihusisha na biashara ambazo serikali inakataza.
Madereva kama hao mimi naona wachukuliwe tu hatua kali, kwa sababu sio sheria kubeba vipodozi. Kama mzigo wameshusha mzigo walienda nao, kwa hiyo litakuwa warudishe chombo cha watu salama.
Kwa anakaa muda mrefu hapa hapa customer akiwa hajavuka. Pia anapata changamoto katika matumizi ya pesa. Anaweza kama ameishiwa kabisa mpaka ametumia hadi mafuta ya kutumia yeye kwenye gari kwenye safari yake. Sasa anafanyaje kujiongeza ili aweze kufanikisha safari na iendelee? Ndo anafanya vitu kama hivyo. Na hakuna anayependa kuwa dereva milele, siku moja anataka nawe bosi.
Nani raia akiwa na mahusiano mazuri na polisi, mambo mengi yanaweza kufanikishwa, hata majambazi wakubwa watakamatwa.
Naam, wito umetolewa kwa madereva kuacha kujihusisha na tamaa za kubeba magendo. Kutoka hapa katika kituo cha polisi halmashauri ya mji wa Tunduma, ni mimi Ines Tobias, TBC.